Ndio, Komasa va Komoe Stars. Mambo vipi? Uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Gadlisi MURO. Karibu tukujuze kile ambacho kilipata kuonekana kwenye pitch. Wekundu wa Msimbazi Simba wamewasha kweli kweli. Kibu Dennis mabao mawili yametosha kabisa kuipatia alama tatu kama si pointi tatu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi mbili za nyumbani, uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa umetumiwa vilivyo mno. Karibu tuzungumze naye. Je, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa hiki kilichotuonyesha na timu zote ambazo ziko kwenye makundi, hasa kundi lao, anavuka michezo iliyobakia.
Yes.
Lakini vipi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mujibu wa timu ambazo ziko mpaka sasa kwenye shirikisho hatua ya makundi, mnyama tunaweza kumuona nusu fainali? Hapo ndipo patamu. Kabla sijazungumza naye chochote Gadlisi MURO bwana, taarifa njema ni kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Gadlisi MURO, uko vizuri?
Zaneti niko vizuri mnyama katika ubora wetu.
Ndio. Ndio. Mambo mazito kweli kweli.
Mungu ni mkubwa, tunaendelea vema na kama unavuta pumzi alafu unavyovipenda vinaendelea kutaradad. Mwanangu unasemaje sasa?
Unasema asante Mungu.
Sherehe zetu sisi wengine ni soka.
Yes.
Yaani sisi kwenye mechi za soka ndo kama tumeokota fuko la hela, ile furaha tunaokuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini tusiutumikie kwa machozi, jasho na damu?
Yeah.
Naam.
Tutazame hesabu za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michezo iliyobaki. Ukitazama na wapinzani wake, nini hasa ambacho tunakiona, nafasi yake pia ya kupenya penya mpaka pale kutimiza malengo yake zimekaaje?
Naam. Yes. Ya, kati ya pointi 9 ambazo walipaswa kuzikusanya, mechi mbili za nyumbani, moja ya ugenini, wamefanikiwa kuvuna 6.
Okay.
6 kati ya 9, wastani mzuri. Na hasa katika zile hesabu za timu nyingi barani Afrika, si tu barani Afrika, hata duniani.
Yes. Yeah. Okay.
Tunasema hesabu nzuri ni kukusanya zile alama ambazo unaweza ukazipata katika uwanja wako wa nyumbani.
Ndio.
Simba wamefanikiwa katika hilo, na alama 6 Cisco zinaanza kukuonyesha wana kila dalili ya kwenda kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu uzoefu unaonyesha misimu mitano ambayo Simba wamecheza hatua ya robo finali, walicheza hatua ya robo finali wakiwa wamefikisha kuanzia alama 9 na kuendelea.
Yes. Ndio. Yeah.
Utakumbuka msimu ambao walikwenda wao na Ahli kwenye kundi lao JS Saoura na AS Vita Club msimu wa 2018-19 wakaishia pale kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Ni msimu ambao Simba alivuka kwa alama 9, 3 dhidi ya Ahli, 3 dhidi ya AS Vita Club, 3 dhidi ya JS Saoura.
Okay. Yes. Ndio.
Lakini utatazama msimu ambao waliwahi kuvuka kwa alama nyingi sana ambao hawajavunja rekodi yao mpaka sasa ni msimu wa 2021, msimu ambao kama unakumbuka vizuri Cisco, Simba alivuka kwenye kundi lile akiwa na alama 13.
Yes. Yeah.
Kama unakumbuka vema, kundi alikuwepo Ahli, AS Vita, El Merreikh Omdurman.
Yes.
So kuanzia hapo utagundua misimu mingine yote iliyosalia ni alama 9 ama 10, 9 ama 10, kwa sababu ukiongelea alama 9 zingine ni za msimu uliopita CAF Champions League ambao Simba alivuka kwa wastani wa alama 9.
Okay.
Utakumbuka alivuna pointi dhidi ya Wydad nyumbani, dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani, lakini utakumbuka pia mechi dhidi ya ASEC Mimosas alipata alama 1 nyumbani, 1 away, na kuna nyingine moja ambayo ilikuwa kwa Jwaneng Galaxy kule Botswana, kwa hiyo ikatamatisha pointi 9.
Ndio. Okay.
Sasa kama wastani wa pointi 9 Cisco umekuwa ni wastani mzuri wa kuivusha timu kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali, na kuna wakati timu zimeshawahi kuvuka kwa alama 8.
Yeah.
Utakumbuka vizuri, nikikumbusha kundi aliyokuwepo Young Africans, Ahli, Belouizdad na Medeama msimu wa 23-24.
Ndio.
Unakumbuka vema Young Africans alivuka kwa pointi 8 akiwa sawa na Belouizdad.
8. Yes.
Sema yeye Young Africans alikuwa na aggregate nzuri, mabao 4 kwa Mkapa, wao wakiruhusu 3 ugenini.
Alikuwa na ile faida. Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukitazama katika mrengo huo unakuja unagundua alama 8, 9, 10 na hasa 9 na kuendelea. Maana yake ukisema alama 9 ni 50% ya ufanisi wa matokeo ndani ya grupu, kwa sababu grupu la michezo 6, timu moja kati ya timu 4 inacheza michezo mitatu duru la kwanza, mitatu duru la pili.
Yeah. Ndio. Yes.
6 mara 3 ni 18. Ukifikisha alama 9 uko kwenye nusu, ambao mara nyingi sana ni ngumu kuona timu zaidi ya 2, kwa maana timu 3 Zikawa zote zimefikia 50% ya matokeo.
Yeah.
Hiyo ndiyo hesabu mara nyingi inakuwepo. Probably atapatikana mmoja ambaye amepata matokeo bora kuliko wengi, lakini kuna mmoja ambaye mara nyingi anafika aidha 50%, chini kidogo ya 50 ama zaidi ya 50, ambaye anavuka kwenda kwenye hatua inayofuata.
Okay.
Kikubwa utakachowaza Cisco ni atavuka kwenda hatua ya robo finali ama mtoano kwa kumaliza top kwenye grupu, kama ambavyo aliingia kwenye grupu kama timu kubwa kuliko zote, kwa maana ya poti ya kwanza alitoka Simba, ya pili akatoka Sfaxien kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Constantine Sfaxien zilikuwa poti zingine zinazofuatia. Kwa hiyo utaona faida mara nyingi inayopatikana kwa timu inayo top group, kwa sababu makundi mengine pia timu zinazokuwa zimeongoza kwenye makundi zinakuwa ni zile timu nguli.
Ndio.
Kumbuka leo hii kuna kundi lina kina Al Masry, Enyimba, wapo sijui Black Bulls ya Msumbiji, hapo unamgusa Zamalek.
Yeah.
Kuna kundi lina USM Alger na ASEC Mimosas ambao wanacheza pia leo.
Yes.
Imagine kuna mmoja kati ya hao anaongoza kundi, maana yake probably unasema hawa ni vigogo ambao naweza nikakutana nao kwenye robo finali kama nitamaliza nafasi ya pili.
Ya pili, yes.
Kwa hiyo ile essence, kwa maana ya dhana nzima ya kumaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi, huwa inakuja kuonekana katika mazingira ambayo umemaliza wa kwanza kwenye kundi lako, unaangalia unaweza ukapewa.
Yeah.
Si kila mmoja yeye anayemaliza nafasi ya pili anakuwa dhaifu, lakini unaanza kujiondoa kwenye mzigo mzito wa kucheza na timu ambazo ni dume sana.
Yes.
Kwa hiyo kwa mpangilio ulivyo kwa Simba Sports na pointi 6 walizozipata, ni probably kati ya 9 zilizobakia. Kumbuka 3 Angola, 3 watatakiwa Constantine watakuja hapa, lakini 3 zingine Simba anasafiri kwenda Tunisia dhidi ya CS Sfaxien.
Yeah.
So zipo alama 9, ugenini ziko 6, nyumbani ziko 3. Kati ya hizo ni either alama 3 ama 4 kwa sasa zinahitajika.
Okay.
Maanake either ushindi mmoja na sare moja, ukiweza kushinda yote sawa, lakini kwa ile hesabu ya chini kabisa ushindi walau mmoja na sare moja, ama ushindi wa michezo miwili, ama hata ushindi wa mchezo mmoja, unaweza ukaifanya Simba kuendeleza kile ambacho imekuwa ikikifanya katika hatua robo finali. Na ni kwa sababu moja tu Cisco, kwenye kundi lao ukitazama watu ambao wanaweza wakatengeneza mazingira ya kuhatarisha nafasi yao labda ya kuvuka, anaweza akawa ni Constantine ambaye naye ni kinara kwenye grupu, ana pointi 6 sawa sawa na Simba, lakini Bravos kwa kushinda mchezo wake dhidi ya CS Sfaxien, hawa waliofungwa na Simba, Bravos alipata pointi 3 akafufua matumaini.
Ndio. Yeah. Matumaini, yes.
Lakini Sfaxien so far kwenye pointi 9 amevuna 0, kapoteza michezo yote. Kwa hiyo utaona anazozipigania Simba ni dhidi ya hawa watu wawili waliokuwa mmoja juu yake mmoja chini yake, kwa maana wa juu Constantine pamoja na Bravos wa chini. Nje ya hapo utaanza kuona sasa kama Bravos ataendelea kupata matokeo ya ushindi, atatengeneza mazingira magumu.
Ndio.
Naam.
Bana, hizo ndio hesabu za mnyama mkali klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba inakusanya pointi hizo na kuvuka kwenye hatua inayofuata. Lengo ni nini? Kuendelea kufanya vyema kwenye mashindano ya CAF. Lakini Simba ikishinda, Tanzania imeshinda, na Simba ikifanya vyema itakuwa imetuwakilisha vyema wa Tanzania. Jina langu naitwa Nicholas John, Kadlisi Dimuro hapa amezungumza mengi na mazuri. Itoshe kusema Selena, Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.